Salamu alaikum dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena jioni ya leo niko na nafasi na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu mafuta ambayo yanaitwa essential oils. Sasa hizi essential oils ni mafuta ambayo yametengenezwa kupitia katika mimea. Ile mimea inakuwa inatengenezwa katika hali nzuri ama katika hali special, alafu inawekwa kwenye mafuta. Sasa tuko na aina nyingi sana za essential oils, lakini kwa leo nitaenda kuongea tu katika kuhusu aina tatu za hizi essential oils, na nitaenda kuongea matumizi yake, vile mtu anaweza kutumia ama vile zinavyotumiwa. Sasa mbele yenu hapa niko na moja ambayo inaitwa lavender. Lavender hii nafikiri wengi wanaijua sana. Alafu tuko na lemongrass, alafu ya tatu ni ya orange. Sasa nitaenda kuongea kuhusu matumizi ya essential oil ambayo ni lavender, hii ambayo iko hapa katika rangi ya purple. Sasa lavender inatumika katika mambo mengi sana, especially kama kuna wale watu ambao pengine unakuwa na matatizo ya kulala. Sasa hii essential oil ya lavender unaweza ichukua ukaweka tone kidogo kwenye mto wako ule ambao unalalia na ukalala, unalala usingizi mzuri sana. Alafu pia hii essential oil ya lavender inasaidia wakati unakuwa pengine umechoka. Sasa unapokuwa unaweza kuinusa, unakuta mwili una relax. Una relax kabisa, alafu unakuwa tu uko na utulivu. Alafu jinsi ya kutumia, unaweza chukua hii lavender ukaipaka kidogo kwenye mto vile nimeeleza hapo awali, ama unachukua unapaka kwenye viganja vyako vya miguu wakati unaenda kulala. Sasa ni mzuri sana na ina manufaa sana. Sasa katika hii ya pili ambayo nitakuongea kuhusu, hii inaitwa lemongrass. Lemongrass nayo inatumika sana katika inatoa uchovu, na pia unakuwa wakati ambao kama umechoka sana, ukiweza kuipumua, unaweza tumia mara mbili, unaweza inusa, na unapokuwa unainusa si nyingi sana, bado inafanya kazi. Ama unachukua tu ka cotton kadogo unaweka kidogo, alafu unaweza inusia hapo. Sasa kazi ya lemongrass essential oil nimesema inatoa uchovu, na pia kama ni wewe ni mtu ambaye una mafikira mengi, una mawazo mabaya, ama tuseme tu uko na too much mambo katika kichwa chako, inasaidia sana. Sasa wakati unapokuwa uweke kwenye kitambara kidogo ama kwenye kikotoni kidogo, alafu kinusa, inakuwa inakusaidia ile mawazo pia yanatulia. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unafikiria kueleweka, yani unakuwa na mafikiri ambayo yana mwelekeo. Haya, na ya tatu ambayo tutaenda kuongelea kuhusu leo, nitaenda kuongelea kuhusu inaitwa pia hii essential oil ya orange. Sasa hii pia matumizi yake pia inatumika kwa kuleta harmony. Yaani kama uko na mambo mengi ambayo yanakusumbua, unakuta una mafikira mengi, wakati unapokuwa unainusa ama unaweka kwenye pua yako, uweke ndani, unachukua tu kama kile tayari ndani imefunikwa na kifuniko kidogo kile ambayo haiwezi kumwagika. Sasa unaifungua tu kidogo, unaiweka kwenye pua yako, unaivuta. Kizungu wanasema una inhale kidogo tu. Sasa hivyo ndio inatumika hivyo. Na sasa wakati ukifanya hivyo, nimesema inaleta harmony, alafu pia unakuwa ni mtu una amani, unakuwa una amani, alafu unakuta pia mwili umetulia. Alafu pia ina kama wale watu ambao mko na moods mbaya mbaya kila wakati, unakuwa ni mtu pengine unajua yani moods ziko juu ziko chini, high low moods. Sasa hii nani orange essential oil ni mzuri sana. Hii ukichukua alafu nani uinuse, inasaidia sana, inasaidia kuwa unakuta moods zimerudi vizuri na unakuwa ni wewe ni mtu ambaye unaeleweka. Sasa na pia unakuwa na mafuraha mengi tu, tuseme ni unakuwa tu mtu uko happy, inaleta happy moods. Sasa kwa leo nitaachia hapa, na ikiwa kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza, ama kama kutakuwa pia kuna critics zinakaribishwa, na pia msisahau kusubscribe video zangu. Asanteni, shukran.